Kataa mimi ni vitu vinavyofanyika kinyume na nini na taratibu za kisheria ikiwemo sheria mama. Mageti haya ukisoma mwenyekiti vizuri, tena hii mmeiweka vizuri sana. Kwanza sio sheria. Walikubaliana tarehe 16 mwezi wa 4 kuweka nini mageti. Mimi sawa ni diwani, lakini hii miezi inakuwa wapi? Bungeni. Sasa kukawa na kelele huku, baadhi ya watumishi halmashauri ya Msalala walifukuzwa. Mimi tuliwasiliana na DC huyu hapa pamoja na wewe mwenyekiti, tulikuwa tunaongea wakati huo sakata likiendelea la mgogoro kuhusiana na masuala ya nini ya wakulima, na akaniomba DC kwamba mheshimiwa, vumilia kwanza, tufanyeje, tukusanye. Mimi sio mnafiki, lazima hapa niwe mkweli. Nimemaliza bunge tarehe 30 mwezi wa 6, nikaja tumekaa vikao vya kitaifa, Rose anajua, tumeelezwa sisi tukatoe kero wapi? Majimboni. Miongoni mwa kero ni haya mageti mlioyaweka tarehe 16 mwezi wa 4, yametengeneza kero kwa wananchi, na mimi ninapokea taarifa kila.
Hata mwaka jana mbunge alikuwepo mageti.
Hapana, hapana, hapana mwenyekiti.
Haya yalikuwepo.
Naomba basi unipe nafasi mwenyekiti, au ueleze wewe mwenyewe. Sasa mimi kwa msimamo wangu, ngoja nitoe.
Basi mimi niombe kitu kimoja, Mheshimiwa Mbunge, mimi ni mwenyekiti wa kikao, nitasimamia kanuni, nitasimamia kanuni.
Sawa, ngoja nitoe msimamo mwenyekiti. Hapa. Simamia.
Naomba utoke nje.
Sasa hivi.
Hey.
Hamna, sitoki. Nisione watu.
Nitatumia utaratibu, nitatumia utaratibu,
Yaani nisione. Leo ndio utajua sasa kwamba mimi ni nani.
mimi nitatumia utaratibu.
Nilichokuja ni kipi? Hapa nazungumzia ukurasa wa 111. Sawa. Kwa maana hiyo mwenyekiti.
Sijakuruhusu, sijakuruhusu.
Sawa.
Eh.
Kwa mfano swala hili la mageti, mimi ninashauri, lakini kwa sababu sote ni viongozi humu na ni viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, nilikuwa na shauri hili mliangalia kwa mapana. Swala la mageti kila kata, kila kata, kila kata, kila kata, sishauri mimi hilo liendelee. Nachoshauri mimi, juzi tu waziri wa serikali za mitaa ametoa tamko bungeni kwenye vyombo vya habari, naamini kila mmoja aliona na alitoa maelekezo. Mageti tunayaweka kwenye mipaka ya halmashauri, kwenye mipaka yetu ya halmashauri ndio tunapaswa kuweka mageti. Sheria mama inasema hivyo ya bunge, na hata ukienda nje ya wilaya yetu na nje ya mkoa wetu wanafanya hivyo, kwa sababu tunaposema mazao, mazao yako aina nyingi. Kuna mazao ya misitu, kuna mazao haya wanayolima wakulima, pamba, mahindi, sio na nini. Kuna hizi sheria ziko hivyo. Sasa sisi tunataka kuweka sheria ambayo inakinzana na sheria mama, kwamba kila kata tuweke geti, geti, geti. Tunaonekana ni watu wa ajabu. Mkoa huu wa Geita una wilaya ngapi? Kwa nini wilaya zingine hazifanyi hivyo? Na hata hivyo hii wilaya, mwenyekiti, bahati nzuri mimi tumetembea na wewe ukiwa makamu wangu mwenyekiti, tulikotoka huko nyuma lazima tuangalie tulikuwa tunafanyaje, mapato yalikuwa yakusanywi, mbona tulienda vizuri? Kwa nini tulazimishe kitu ambacho tunaona ni gandamizi, kinagandamiza hawa wananchi, hawa wakulima hawa? Na mimi kwenye halmashauri kuu yangu ya CCM ya wilaya, viongozi wangu, wasaidizi wangu wote walikuja wanalalamika kwenye vikao wote, mwenyekiti, ni kero, ni kero, akapiga kelele. Sisi kazi yetu ni kuishauri serikali. Kwa nini tulazimisha kutembea na vitu ambavyo vinakinzana na nini? Vinakinzana na sheria mama. Na hata waziri wa serikali za mitaa Mchengerwa juzi tu mwezi jana ametamka bungeni, bunge lililoisha tu lile, kwamba hata hawa wasafirishaji hawa, mtu anaonekana anakosa endapo atabeba mzigo zaidi ya tani 1. Chini ya tani 1 hautozwi ushuru. Nia na madhumuni nini? Ni kumwekea unafuu mkulima, kwa sababu mkulima anapata kipato chake mara moja kwa mwaka. Sasa unakwenda unamuomba shilingi 1000 na gunia moja, gunia mbili, gunia tano, hiyo shilingi 1000 ameitoa wapi? Mimi nilikuwa na washauri viongozi wangu, hebu tukubaliane kwenye hili.